Haba, taifa linazungumza.
Wiki hii Haba na Haba inamulika mfuko wa maendeleo ya vijana, lakini leo hebu tutazame riba inayotozwa, ambapo halmashauri hutoza riba ya 10% kwa mwaka. Asha ni kijana ambaye tamaa yake ni kujiajiri, lakini ana hofu kuomba mkopo kutoka kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana kutokana na riba iliyowekwa.
Serikali ingetusaidia tukapata hata mikopo, lakini kwa riba nafuu. Lakini mara nyingi unapohitaji mkopo kunakuwa na vizingiti vingi, masharti ni mengi. Kama tu sina uwezekano wa mtaji, unaniambia niwe na leseni. Lakini ingekuwa inatoa mitaji ambayo inatutembelea biashara zetu, inatoa mitaji kutokana na mtu biashara yake, mtaji ambao unaweza ukanisaidia nikafanya jambo lingine, ni vizuri, lakini kwa riba nafuu.
Oscar Kimaro, afisa mradi wa shirika linalojihusisha na vijana Dressless, anasema kiwango cha fedha kinachotolewa ukilinganisha na riba havishabihiani,
Ukizingatia kwamba pia hii mikopo inapitia katika taasisi za kifedha.
Kwa hili unashauri weje?
Iwekwe utaratibu, hakikisha zile taasisi za fedha ambazo zinatumiwa na halmashauri husika kweli wanakata ile riba ambayo inaelekezwa na serikali.
Hapa swali la kujiuliza ni je, kwa nini serikali itoze riba kwenye fedha za mfuko wa maendeleo ya vijana? Balima Omari ni afisa maendeleo wa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Fedha za mfuko wa wanawake na vijana ndio tunaotoa riba ndogo kwa sasa hivi kulinganisha na taasisi nyingine zinazokopesha fedha. Akikopa 200,000, kwa mwaka mzima analipa 220,000.
Inashindikana vipi kwa hawa kuipata hiyo fedha bila hata riba kabisa?
Ukipewa kitu cha bure kabisa kinakuwa hakina maumivu. Kwa hiyo tunachofanya ni kile mtu at least ajisikie kwamba naye imfanye aweze kuiendeleza biashara yake, niwajibike zaidi.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.